Kwa muda wa wiki moja sasa, waziri mkuu na ujumbe wake wa mawaziri wa ODM walikuwa ziarani Marekani, kisha kuelekea hadi Tehran, Iran kwa ziara ya siku mbili. Na nchini Iran, waziri mkuu alipata fursa ya kukagua gwaride la heshima ambalo kwa desturi heshima hiyo huwekewa kiongozi wa nchi, jambo linaloongezea makali suala la itifaki.
Was it an official government visit to these two countries or was it a private political party assignment?
Safari ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Raila Odinga ya nchi ya Marekani pamoja na nchi ya Iran ilipewa ruhusa na Rais Mwai Kibaki. Pia kufafanua ya kwamba mawaziri ambao wameambatana na Waziri Mkuu pia walipewa ruhusa ya kusafiri na Rais Mwai Kibaki.
Kwa mujibu wa afisi ya waziri mkuu Raila Odinga alikuwa katika ziara rasmi ya kuimarisha mipango ya kibiashara na uhusiano mwema.
Our ultimate objective should be to unite Africa and form the United States of Africa.
Lakini la kushangaza ni kwamba walioandamana nao ni mawaziri wa ODM pekee, wakiwemo waziri wa ardhi James Orengo, waziri wa huduma za afya Anyang' Nyong'o, Sally Kosgei wizara ya elimu ya juu, Fred Gumo ustawi wa maeneo na Ibrahim Elmi maendeleo ya mikoa kaskazini na waziri wa maji Bi Charity Ngilu, na kuacha nyuma mawaziri husika kama wa biashara Amos Kimunya ambaye wizara yake inahusika moja kwa moja katika shughuli za kibiashara, na hata zaidi waziri wa masuala ya nje Moses Wetangula kwa ajili ya kuimarisha uhusiano kati ya mataifa ya Kenya na Iran au hata naibu waziri wake. Huku hayo yakijiri katika ziara yake, waziri mkuu alitoa mwito wa kuimarisha uhusiano mwema baina ya mataifa yanayostawi ili kuimarisha maendeleo. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.